Qiyamul Laili kinamfanya mwanadamu ajitenge na shaitani. Unapolala shaitani anakuvizia. Kuna watu katika Waislamu hawajui hata baadhi za adhkari ambazo zinamkimbiza shaitani pale unapokwenda wewe kulala. Adhkari za usiku huzijui, kusimama usiku huwezi. Unakuwa ni mtu ambaye kila mambo yako yanakwenda vitofauti na matarajio. Yote haya ni kwa sababu umempa shaitani sana fursa. Tunapenda sana kulala na kusahau kuswali usiku. Wa idha namu ahadukum, anapolala mmoja wenu, walam yusalli min laili, na hakuswali usiku, bala shaitanu fi udhunihi. Mwanadamu yeyote anapolala usiku na hakuswali qiyamul laili, shaitani anamkojolea kwenye masikio yake. Angalia namna gani shaitani alivyoyavamia maisha yako. Yeye huwa hataki wewe uwe karibu na Allah, anakunasa unapolala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa halali, alikuwa daiman akifanya ibada, na ni jukumu lako kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, yanamu aini wala yanamu qalbi, macho yangu ndio yanalala lakini moyo wangu haulali. Mradi hapa ni kwamba Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa daiman katika kufanya ibada za usiku. Kwa hiyo unatakiwa utenge muda wako wa kufanya ibada ili Mwenyezi Mungu apate kukuinua.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.